Mama ndio kitu cha kipaumbele kwenye dunia. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa sababu ya Mama Dangote, sababu ni mama, ni mamako pia. Dude ndo ngoma inayotamba hadi nje ya nchi. Kwa hiyo mimi sitishiki na adui, sitishiki na snitch. We live your life, man. We doing ambacho tunakifanya. Sasa wewe ukisema ngoma ya Dude eti haina mashairi mazuri, basi mwambie mamako akuandikie. Gonga meza! Tololo boy! I am Konki, Konki, Konki Master! Konki Master! Ongea.
Kama kawa eh? Bwana, ujue ngoma yako imekuwa mkali sana, watu wameweza kupokea sana. Unasemaje kuhusu ngoma ambazo zinakuja zingine? Umejiandaje?
Nina ngoma kali sana inaitwa Gonga Meza. Inakuja soon, tayari nishamaliza. Ila siwezi kusema nimemshirikisha nani. So doze doze, tulieni. Yaani hapa ni back to back, ni ngoma juu ya ngoma. Kwa hiyo sikubali kushindwa, sikati tamaa. Mimi namiliki bunduki nne.
Bwana, hatari sana.
Bunduki ya kwanza sikati tamaa. Bunduki ya pili sikubali kushindwa. Bunduki ya tatu sikubali kushindwa, hata kama maadui wakiwa bilioni 1. Pigana nao mpaka tone la mwisho kama Gaddafi. We live your life.
Umempata?
Wewe sio mdogo wangu, ni mtoto wangu. Sababu nalingana na wewe. Nani au Maria. Mimi toka nimekuja Dar sina ndugu.
Sikia.
Ushaelewa? Nimeishi Mbezi Jogoo, nimeishi Sinza, nimeishi wapi wapi, naishi kwangu.
Okay.
Hata wasanii wote unaosikia Bongo Flava kitambo hiyo wameishi sana nyumbani kwangu. Mimi nikichukua nyumba ni nyumba nzima wanakaa. Ushanielewa? Sitaki kuwataja majina. Ushanielewa vizuri?
Okay.
Mimi kwetu ni Kisesa Mwanza. Nimejenga Ilemela, nimejenga. Ushanielewa vizuri? Lakini kuna dogo mmoja aliimba nyimbo eti mimi nakaa kwa shangazi yangu. Mimi babangu toka amenizaa hajaniambia huyu dadangu.
Okay.
Simjui shangazi yangu. So kuna watu wana create vitu kubishana na mimi, lakini hawaniwezi hata kwa tone. Kuna wasanii wanatumika hadi wanaongwa hela wakale madawa kulevya ili wanitukane mimi, lakini revolution must be done.
Okay. Na kwa wale ambao wanaamini kabisa kwamba
Kwa mfano mimi sasa hivi ninapokaa ni Mbezi kwa Mamnyange, si ndio? Hiyo nyumba yenyewe nimeichukua Mbezi kwa Mamnyange kwa sababu ya mtoto wangu Wile. Baada ya wakamchukua mtoto wangu akampeleka Coco Beach, aonekane mtoto wa Dudu Baya anauza miogo Coco Beach. Mimi nikaamua kuchukua nyumba 500,000 kwa mwezi, ndio Mbezi kwa Mamnyange unaposikia. Ushanaelewa?
Yeah.
This is revolution. Kwa hiyo kwenye revolution kuna watu wanapingana na wewe, wanatengeneza mazingira ya kukuchafua. Mimi naitwa hadi mlevi. Hivi mlevi anaweza kavaa hivi?
Hapana, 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 hapana. Hapana,
Dudu, unaongeleaje relationship ya life yako?
Ushanaelewa? Mtu anavuta sigara, anavuta bange, ugoro, sijui nini, hivyo vyote situmii. Unanihitaji mimi mlevi?
Hapana, ufanani.
Ufanani kwanza wewe
Konki, tuimbe konki kwanza kabla hujaondoka.
Umependeza kinoma. Nani
Piga lile la konki.
Tupige konki.
Nani amekuvalisha umependeza kinoma?
Piga lile la konki.